Endelea kuongea. Akimaliza anaenda kule juu. Ehe.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hii. Mimi ninaitwa Priscilla Paul Msele, ni physiotherapist, ninafanya kazi hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Mimi nimeajiriwa kwenye utumishi wa umma mwaka 2007. Mpaka hapa nilipofika sijawahi kupanda daraja hata moja. Sababu ambazo nimekuwa nikipewa ni kwamba hatujafanyiwa categorization. Mpaka sasa hivi mheshimiwa, nimepoteza madaraja manne. Sijapanda madaraja manne, niko nyuma kwa sababu ya kutokufanyiwa categorization. Nimefuatiliwa last week nikauliza, nikaambiwa mpaka rais asaini barua za kufanyiwa categorization. Mheshimiwa, mimi nakuomba, mtetezi wa wanyonge, unisaidie.
Barua walikuonyesha walizoniletea ni saini sasa hivi.
Hawakunionyesha kitu nilichopewa. Kitu nilichopewa mheshimiwa ni barua.
Kama barua ipo wanipe sasa hivi, kama katibu mkuu anayo au waziri, ni saini sasa hivi tumalize hili.
Mheshimiwa, haya yote mimi niliambiwa kwa kinywa, sikuambiwa kwa barua. Niliambiwa kwamba mheshimiwa ameshapewa barua kwa ajili ya kusaini watu wapewe vibali vya kupanda, kufanyia categorization. Mimi mpaka sasa hivi niko nyuma madaraja manne. Imeniathiri sana. Tangu nimesoma ninalipa mikopo loan board kwa mshahara ule ule mdogo niliokuwa nao. Hali yangu ni ngumu, nisaidie nipate madaraja yangu yote manne ambayo yako nyuma. Asante.
Haya, Dr. Msele kule, lakini yako yamezungumzwa hapa na wachangiaji kuanzia Dr. Digina, Dr. Rodrick Lubangira, Dr. Lame Ngora, Dr. Mnyaga, Dr. Mwakalebela, Dr. Charles Mabambo sijui Fama Masabo, kuna Dr. Deo, kuna Dr. Musere na wengine wengi, wote nimewaorodhesha hapa. Kwa vile viongozi wa Wizara ya Afya mko hapa na viongozi wa TAMISEMI mko hapa, zile changamoto zilizozungumzwa hapa mzishughulikie. Nina uhakika na ninyi mlikuwa mnaandika kama nilivyokuwa naandika mimi. Aliyemalizia ni Dr. Shimwera, aliyekuwa anafuatiwa na Dr. Tizeba kutoka Katavi. Hizi changamoto zinatoa reflection kwamba sisi tunatakiwa tufanye nini na kwamba bado kuna challenge nyingi katika sekta ya afya ambazo tukizishughulikia zinaweza zikaleta uchambuzi mkubwa sana. Iliyopita serikali imepandisha vyeo vya watumishi wa afya wapatao 7,804. Ndio maana mimi nashangaa kuona baadhi ya watumishi ambao wamepita katika ngazi zote nne bila hata kupandishwa. Na mimi ni matumaini waziri, katibu mkuu, huyu mama kabla hajaondoka kesho mtakuwa mmempandisha daraja lake. Na inawezekana wako watu wa aina hiyo wengi. Na ndio maana saa nyingine wanasahau, anatoka nyumbani na frustration, badala ya kufanya operation ya mguu anafanya operation ya kichwa. Na ndio maana saa nyingine nimesikia kule Rukwa kwa watani zangu, anatoka daktari, sifahamu kama ana mke au nini, anaanza kumbaka mtu mwenye mimba. Ni kwa sababu saa nyingine ya confusion ya matatizo haya. Sasa naambiwa, nilikuwa nawauliza madaktari wangu pale, wanasema yule sio daktari, lakini kiukweli ni mtumishi wa afya. Na sifahamu kama ni ukweli, labda walimsingizia tu. Yule alikuwa anamgusagusa mikono kwa kumtreat vizuri, akafanana kama ameota, akasema ameniota. Lakini ninachotaka kusema, madaktari, watumishi wa afya hawatakiwi kupata frustration yoyote ambayo inaweza ikaletelezwa na wizara husika. Wanatakiwa madai yao, mambo yao yashughulikiwe with emergency, kwa sababu hata na wao wanapokutana na wagonjwa Wanawashughulikia katika spirit hiyo hiyo ya emergency. Wanafanya kazi ya Mungu. Na ndio maana ukiona hapa katika madaktari ni tofauti na profession nyingine. Sijaona hata mmoja ambaye ni mnene. Hata wewe mwenyewe naibu waziri, na wewe sio mnene. Kwa sababu ni kila saa wanafanya kazi, wanazunguka kwenye mawodi, huyu anamshika pale pabaya, ndio tunawatuma wao kwenda kufanya kazi. Madaktari, hongereni, nasema kwa dhati kabisa kutoka moyoni. Mnafanya kazi nzuri. Tembeeni kifua mbele. Na mimi nasema Mungu ni shahidi, nitaendelea kuwasapoti madaktari katika maisha yangu yote. Nimefurahi katika mkutano huu, mbali ya kuwa na madaktari, tunao pia development partners mbalimbali na mabalozi. Mmefanya vizuri. Ninawaomba waheshimiwa mabalozi mtambue madaktari hawa wanafanya kazi katika mazingira magumu. Kama kuna hela yoyote, iwe grant, iwe mkopo, msihesitate kutoa kwa ajili ya nchi hii, ili ziende zikawasaidie madaktari na Watanzania maskini walioko vijijini. Mumeziona challenge wanazozizungumza hapa. Tungeweza tukazungumza hata siku mbili tunazungumzia challenge za madaktari. Ni kazi ya wito, ni kazi inayohitaji moyo, na kazi ya uponyaji siku zote kama walivyozungumza viongozi wa dini, ni kazi inayoendana na mkono wa Mungu. Inaenda na mkono wa Mungu. Na ndiyo maana ninakushukuru sana Rais na uongozi wa MATI na madaktari wote wa Tanzania, kwa sababu katika kipindi chote cha uongozi wangu mmekuwa wavumilivu katika shida zetu za taifa. Mmetambua shida za taifa hili, mmeendelea kufanya kazi za watu. Changamoto haziishi, lakini mmeendelea kwenda nazo kwa kuendelea kuokoa roho za Watanzania. Ninyi mmekuwa wazalendo wa kweli, na ninaomba muendelee na moyo huo huo wa kizalendo kwa ajili ya taifa letu. Challenge na changamoto mlizonazo tutaendelea kuzibeba, na mimi naendelea kuahidi niko pamoja na ninyi, sitawaangusha. Ndugu zangu, yako mengi tunaweza tukazungumza leo, na inawezekana tukayazungumza yote tusiyamalize. Ziko challenge nyingi ambazo mnazo, inawezekana nazo tukazizungumza zote nisizimalize, kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha. Lakini ninachotaka tu muelewe, ndugu zangu madaktari, serikali ninayoiongoza iko pamoja na ninyi. Mumezungumza masuala ya kuongezewa mishahara, posho na nini, yote nimeyasikia. Saa nyingine huwa wanasema one step at a time. Tumeanza, hatukuwa hapa. Hatukuwa hapa. Na watu waliokuwa wanateseka zaidi ni watoto wa maskini. Mimi ni mwenzenu, na ndio maana hamjawahi kunisikia naenda Ulaya kupimwa mafua.
Mke wangu aliugua, nimpeleka, ilikuwa Mwasera, ilikuwa wapi mama? Ilikuwa Sewa Haji, amekaa pale. Na ndio maana nina jukumu kubwa la kuhakikisha wale wanaofanya kazi katika hospitali zetu, wale wanaowahudumia wagonjwa pamoja na mimi, pamoja na Watanzania wengine maskini, lazima wawe na maisha mazuri. Tatizo kubwa linalokwamisha ni uwezo. Na ndio maana nimewatolea mfano hapa, kila mwezi bilioni 577 lazima zitoke. Challenges zilikuwa ni nyingi. Hata kwenye pension fund kule tulikuwa tunadaiwa, serikali ilikuwa inadaiwa trillion of money, imebidi tulipe.